Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi? Naamini kwamba uko vizuri, lakini kama labda afya yako haipo sawa, basi mimi nakuambia kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako imara, na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa kwako. Mtazamaji wetu, ripoti niliyonayo hii leo kwenye michezo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao wapo visiwani Zanzibar wakiendelea na maandalizi kwa ajili ya kujiwinda dhidi ya Young Africans ambao wanakwenda kucheza nao Aprili 20, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa ni lipi mpya kutoka ndani ya Simba hivi sasa? Bana, kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swaxide, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Wapambanaji wenzangu ambao mpo Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na popote pale duniani, basi karibuni sana. Kutoka ndani ya Simba, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amewatoa wasiwasi mashabiki wa Simba ambao kwa hivi sasa baadhi yao wameonekana kukata tamaa kuhusiana na mechi wanaokwenda kucheza dhidi ya Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Anakuambia kwamba ni muda wa sasa kwenda kuibuka na ushindi na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaisafisha njia ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini vile vile amezungumzia kwamba wachezaji wao wapo vizuri. Ayoub Lakred, huyo ni golikipa ambaye kwa sasa amekuwa kwenye ubora mkubwa, na pia amesharejea ndani ya kikosi mara baada ya kuwa ameshamaliza changamoto zake za kifamilia nyumbani kwao alikokuwa ameenda, na hivi sasa amerudi yupo kambini na wachezaji wenzake. Lakini vile vile Aishi Manula yeye bado anaendelea kuguza majeraha yake, kwa inawezekana hata mechi dhidi ya Young Africans akaikosa. Lakini kwa wachezaji wengine wote wako imara na wanaendelea na program za mwalimu. Kinachobaki ni kumpa tu Abdelhak Benchikha mwenyewe, General huyu, uhuru wa kutengeneza kikosi ambacho anaamini kinaweza kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans. Kumbuka kwamba kwa Benchika hii ndio mechi yake ya kwanza anaenda kucheza akiwa na Simba Sports. Ni dabi yake ya kwanza, tuseme ni Kariakoo dabi yake ya kwanza anaokwenda kucheza akiwa na Yanga na Simba Sports, kwa sababu kipindi kile wanafungwa bao 5. Kocha wa kipindi kile alikuwa ni Robertinho Oliveira, Brazil huyu. Sasa mara baada ya kuwa amepigwa 5, basi ikabidi Simba waweze kumtoa kama mbuzi wa kafara na wakamtimua kwenye kikosi, na baada hapo ndio akameletwa Abdelhak Benchikha. Kuona yeye naamini na kuhusiana na habari za dabi, namna ambavyo inavyokuwa, joto lake na nini atakuwa ameshapewa, na kama hajapewa basi ataenda kushuhudia uwanjani namna gani ambavyo mashabiki wanakuwa wamejaa, namna gani watu ambavyo wanakuwa wanatamani kuona kila upande ukipata matokeo. Kwa hiyo kama hatafanikiwa kuipa Simba ushindi mbele ya Young Africans, ipo namna hatakuwa ameongeza heshima pia kwake, kuzingatia kwamba kwa hivi sasa Simba ni kama wanapita kwenye kipindi kigumu hivi, kipindi cha mpito ambacho kila mmoja anakuwa anamlaumu mwenzake. Ukiangalia hivi sasa baadhi ya mashabiki wanakuambia changamoto wanazopitia saizi Simba ni kutokana na viongozi. Wengine wanakuambia changamoto kufungwa fungwa kwa Simba saizi kutokana na wachezaji wajitumi, mara usajili mbovu, mara Mohamed Dewji, maneno yanakuwa mengi. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kaazima haya maneno ni Abdelhak Benchikha na kikosi chake kwa kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans kwenye hiyo siku ya tarehe 20 Aprili 2024 kwa dimba la Benjamin Mkapa. Najua hii sio mechi nyepesi kwa Simba na haitokuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu hivi sasa Young Africans wapo kwenye ubora mkubwa na wameshapata experience zaidi ya kucheza mechi kubwa za kitaifa na kimataifa. Kumbuka kwamba wametoka kucheza na Mamelodi Sundowns, wametoka kucheza na National Ahly, wametoka kucheza na CR Belouizdad. Kwa hiyo kuna kujiamini kunakuwa kumeshaongezeka hata pindi wanapokuwa wanaenda kucheza Na Simba Sports. Hakuna wasiwasi kwamba kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, lakini mwisho wa siku ni kwamba huu ni mpira wa miguu na kila timu lazima iheshimu nyingine, na mimi naamini ambaye ataenda amejipanga zaidi ndio huyo ataibuka na ushindi. Asante, naendelea kutufuatilia zaidi na zaidi. Unaweza kutuambia wewe unampa nani nafasi ya kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yatakwenda vizuri kabisa, mtazamaji wetu wa Umela Media.